Baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuapishwa rasmi kwa rais wa Tanzania, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dodoma wametoa maoni tofauti. Katika maoni hayo, wametaja baadhi ya masuala yanayopaswa kupewa kipaumbele kwenye hatua za awali za uongozi wake, wengi wao wakisisitiza kudhibitiwa kwa mfumuko wa bei. Tupate taarifa ifuatayo.
Ni taswira ya mji wa Dodoma kabla ya uchaguzi, huku baadhi ya watu wakishughulika na shughuli za kila siku. Tarehe 25 Oktoba 2015 imeingia katika historia kwa Watanzania. Hapa ni pembezoni mwa viwanja vya Mwalimu Nyerere mkoani Dodoma, almaarufu kwa jina la Gulio la Wamachinga, likiwa na bidhaa chache huku maduka yakiwa yamefungwa. Watu wengi wamejitokeza katika vituo vya kupigia kura.
Namtangaza ndugu Lusinde Livingstone Joseph.
Ndugu Anthony Mavunde.
Kubandikwa kwa matokeo ya washindi kwa ngazi ya udiwani katika vituo vya kata na wakurugenzi kusoma matokeo ya wabunge kila jimbo kunarejesha hali ya maisha ya kila siku katika manispaa ya Dodoma. Na hapa ni pembezoni mwa viwanja vya Mwalimu Nyerere na kutana na baadhi ya wananchi.
Tumefurahi sana kumpokea rais wetu mpya.
Kwamba kwa kweli tulikuwa tuna hofu kwa sababu ya vyama vingi vilivyokuwa vikifanyika kwa nguvu zote.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba ametupa rais ambaye ni chaguo la Mungu, na ninachomshukuru Mungu ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu, yani kwa kweli watu wamefanya uchaguzi kwa demokrasia.
Muda mfupi baada ya kuapishwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya wakazi wa mkoa huu wanazungumza machache.
Tu ambacho nakiomba ni kwamba afanye kazi kama alivyosema. Atakaowateua kumsaidia wao ni wale ambao wanaelewa nini maana ya kazi na wananchi wanahitaji nini.
Tumemwapisha rais, atatenda kazi. Tunaomba tu wenzetu sasa Wazanzibari tuwe nao watuelewe, tufikie mwafaka.
Baadhi yao wanatoa ushauri juu ya baadhi ya vitu vya kuanza navyo katika kipindi cha awali cha uongozi wake.
Aangalie maisha ya Watanzania na hasa kuangalia mifumuko ya bei, kwa sababu inaathiri sana hasa wananchi wa hali ya chini.
Kwa hiyo aanze na kucontrol price control, control vitu ambavyo si uhalisia, vitu ambavyo vinaibuliwa tu na watu wapate faida.
Kumekuwapo na usemi wakati wa kampeni kuwa baada ya uchaguzi kuna maisha yataendelea, na hapa ni maisha mapya yakiendelea baada ya uchaguzi. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.